Mazingira rafiki tunapoelekea kwenye uchaguzi yawepo, pamoja na kwamba serikali imetenga kwamba vituo vitakuwa kwenye majengo ya serikali na sehemu zingine, lakini ufikikaji kule haujawa kamilifu. Hivyo tunashauri kama ulivyopita ushauri mwingine, mahema yawepo kwa watu wenye ulemavu pamoja na wazee, ili wasijipange kusubiri mstari kwamba mpaka jioni saa 12.
Katika hizi nafasi ambazo zimetoka, si kana kwamba serikali imetangaza, lakini sasa mazingira hayakuandaliwa, hayakuwa rafiki ya kumwezesha huyu mtu mwenye ulemavu kujitokeza na kuwa na mori na ari ya kuweza kuwa na nafasi ya uongozi katika ngazi za kata.
Hizi chaguzi zinapokuwa zinawadia, kwa mfano sasa hivi tuna chaguzi ya serikali za mitaa, vile vyombo ambavyo vifaa vinavyotumika kwa wasioona kwa kweli havijakaa sawa sana. Yaani ni kama vile boshen wanaleta maandishi ya nukta nundu, lakini unakuta hayako kwenye mpangilio. Kwa hiyo wewe mtu asiyeona ambaye umejaribu kusoma ukatumia maandishi ya nukta nundu, inabidi sasa utumie utaalamu wako wa ziada kutambua kwamba hiki kilichoandikwa ni nini.
Kwa hiyo tunapokusanya watu wenye ulemavu ni kundi mojawapo ambao kati ya makundi ambayo yanafanyiwa ukatili sana, hasa ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kiuchumi kwa sababu ya ile hali yao ya kuzaliwa ya ulemavu. Kwa sababu hiyo sisi leo tumeamua kuwakusanya hapa tuwape elimu ya masuala ya ukatili, lakini pia tuwakumbushe kuhusiana na masuala ya uchaguzi kwamba na wao wana haki ya kugombea, wana haki ya kupiga kura, na serikali imeshatengeneza mazingira mazuri. Mtu mwenye ulemavu anapofika kwenye eneo la kupiga kura hatasumbuliwa kwa sababu serikali imeandaa mazingira mazuri ya kuwahudumia.
Sisi serikali za mitaa kule kwetu hakuna Zanzibar, hatuna hizo, najua ziko huku. Kwa hivyo unajua kuna wajumbe, mwenyekiti wa mtaa, kuna hizo nafasi zote. Watu wenye ulemavu tusijiache, tuzigombanie kwa sababu tunaziweza. Tunaweza, hatuwezi? Tunaweza, tugombanie, tusiziache. Ukiwa na mtoto mwenye ulemavu hakikisha anapata elimu, maadamu fahamu zake zipo hai. Ikiwa sasa na changamoto nyingine ya fahamu, hilo jambo lingine, lakini kama fahamu zake ziko vizuri na mtoto anataka kusoma, hata asipotaka, wewe unamlazimisha kwa sababu unajua huyu fahamu zake zimo.